Mahakama ya Kakamega kupitia Jaji PJ Otieno imemwachilia mbunge mteule wa Kimilili Didmus Barasa kwa dhamana ya shilingi milioni 10 na mdhamini wa shilingi milioni 5. Barasa ni mshukiwa kwenye mauaji ya mlinzi Brian Olunga yaliyotokea nyakati za kampeni za mwaka huu baada ya Olunga kupigwa risasi kwa njia tatanishi.
Ipso facto, therefore, there is no compelling reason to deny bail to the accused person. He is granted bond. The remainder of the endeavor due in this determination must therefore take cognizance of the law that bond is a constitutional right and an important aspect of the non-derogable right to fair hearing. For those reasons, it is directed and ordered that the accused may be released on his personal bond of Kenya shillings 10 million with one surety in the sum of Kenya shillings 5 million.
Mahakama hata hivyo imetoa masharti ambayo Didmus hana budi kuyafuata, la sivyo atupwe tena rumande.
The accused shall in addition do the following as terms of bond to be released. Surrender all guns in his possession or control to the DCI or his agents whenever such guns could be situated within 48 hours from now.
Mahakama imempiga marufuku mbunge huyo kuzuru kaunti ya Bungoma kwa hofu kuwa huenda akahitilafiana na mashahidi.
Not to visit any place within Bungoma County between now and the date all the civilian witnesses shall have testified or as may be further orders by the trial court. Number D, he shall equally not contact any of the witnesses in the matter, whether directly or indirectly, in person, by telephone calls, messaging, letters, or otherwise.
Vilevile Didmus ametakiwa kuwasilisha pasipoti yake mahakamani huku akipigwa marufuku kuandaa mkutano wa hadhara au kuhojiwa na kituo chochote cha habari.
Deposit his passport in court not later than noon on the 25th of August 2022, to be so held until further of the trial court.
Mahakama hata hivyo imemruhusu kufika katika eneo bunge la Kimilili kwa muda wa saa 3 pekee chini ya ulinzi wa maafisa wa DCI na kuchukua cheti chake cha uteuzi kama mbunge mteule.